Wameweza kusawazisha kwa
Unajisikiaje kushinda katika huu mchezo?
Sikia vizuri.
direct play.
Ushawahi kushiriki huu mchezo kabla?
Na mwanaume ameshakuja.
Hapana.
Wakati huo tukipata maneno ya washiriki wetu wa
Haujawahi kushiriki kabisa, tofauti na hapa.
Naam.
Hapana.
Na ugumu wa huu mchezo ni upi?
Kila mtu anakuwa anamendea mwenzake, kwa hiyo inakuwa ngumu.
Naona tena.
Na uliwezaje kupop baluni ya mwenzio?
Naam.
Nilifanikiwa kumvizia akazibani.
Aha, lakini naona awamu ya mwisho yule ambaye ulikuwa naye ulishindwa kupop baluni yake, ni kwa nini?
Na nasubiria count usianze, pokeeni maelekezo kwanza.
Ilikuwa ngumu sana kwa sababu tulikuwa tumebaki wawili, tumefocus.
Nyuma itakuwa ni ndani ya dakika 5 za kwanza.
Kwa hiyo ilikuwa ni pop balloon yake
Ukitoka hapo inakuwa ni mbele au juu.
Aha, kwa hiyo huu mchezo mkiwa wengi ndo uwezo unavyo.
Dakika zikifika 3 ni mbele tu.
unakuwa mgumu.
Tofauti na hapo umejitoa kwenye mashindano.
Sawa. Asante sana na hongera.
Tunakaa Ameli ulikuwepo, mwenye macho aangalie huku. Na hisi mchezo umeeleweka. Box ni hili, ni chase and run. Yani tunamhitaji mmoja wa mwisho. Unamchesi mwenzako kutoboa puto lake, at the same time una kinga lako lisitobolewe. Tuko ready? Nahesabu mpaka 3. 1, 2, 3, let's go. Unamchesi mwenzako kulitoboa puto lake, wakati huo huo unaficha la kwako. Kinga mipaka, usitoke nje, kucheza foul, cheza ndani ya box. Hapo ni macho kumukitwa, ni unangaza macho at the same time unatobola mwenzio na wewe unaficha lako lisitobolewe. Tunamhitaji mmoja wa mwisho. Na odi zilishatoka mapema mno, kuna watu washabeti. Dakika ni 10, dakika ni 10, dakika ni 10. You chase your umbrella, ukatoboe puto lake na muda huo huo unaficha la kwako. Ukikimbiza mwizi ufunge mlango, si unakimbiza mwizi na kwako unakuja kuibiwa. Dakika ni 10, kinga mipaka, usicheze faulo. Na si kwamba wala tumetengeneza kubwa. Dakika ni 10 zikiisha, sisi wote tunarudi naye. Hakikisha umetoboa la mwenzio. Dakika 10 zikiisha, basi hata yule aliyetoboa la mwenzake atakuwa ndiye mshindi wetu wa leo. Usitoke nje ya mpaka. Ukikimbiza mwizi, kumbuka kufunga mlango. Dakika 10 zikiisha, mbona na wendo mmoja tu wanasema wananikazia. Hapana. Dakika 10 zikiisha, aliyetobola mwenzie ndiye anakuwa mshindi wetu wa leo.
Mchezo wa mafuta.
Let's go. Let's go. Picha la kwako, muda huo huo unatoboa la mwenzio. Namna hiyo, usitoke ndani ya mipaka. Namna hiyo, namna gani pale kidogo tu. Kigonga besela.
Dada umebeti au?
Gonga mtambao wa panya ikarudi. Ilikuwa ni potential penalty namna gani pale, inakwenda pale na pale, wanakuja kutoboa. Anakwenda kutoboa pale, tunamnyosha juu pale. Bado mtari. Pama anatafuta mzee. Ilikuwa pale mzee pale na Real Madrid. Let's go. Let's go. Maneno ya kuchombeza tu, anasema mtamanishe mwenzio na hakika toboa lake. Odi zimewekwa bayana kwa Kamalia. Dakika ni 10 zikiwa zimebaki 6, 4 tayari zimeshaisha. Chunga mipaka, Naam, usitoke nje. Unatobola mwenzio wakati unaficha la kwako. Namna gani kule wamesawazisha kule ndani?
Kaka umetika.
Naam, ni moja moja.
Nilijua.
Ni moja moja.
Naomba tumalize hapo I was
Bado tunakwenda pale tunang'ang'ana kutoboa. Bado je, usitoke nje, usitoke nje. Namna gani bado? Dakika ni 5 zimebaki. Ikielekea 4. Namna gani usitoke nje mpaka. Tafuta la mwenzio.
vipindi ndio hivyo.
Wakati huo huo unaficha la kwako. Mambo ni mbili tu. Toboa la mwenzio wakati unaficha la kwako. Dakika ni 4.
Yaani umesikia Michael? Bana, hapo watu wamaliza na leo.
Naam, na zikifika dakika ni 4 hakuna kuficha puto nyuma. Baada ya sekunde uweze kuja hiyo sheria, tusitoke nje ya mipaka, tusitoke. Tusitoke. Dakika zikifika 4 hakuna kuficha puto nyuma. Dakika zikifika 4 hakuna kuficha nyuma. Tusitoke nje, tusitoke nje, turudi ndani. Naam, dakika zimeshatimia, bado 4 pale. Tusipite nyuma namna gani imetobolewa kwa kwake pale. Bado wawili. Ameaga mashindano mapema kabisa. Anasubiria yule wa dakika za jioni. Hakuna kuficha nyuma, ni either juu au mbele. Mambo ni mbili tu. Na zikifika 2 ni mbele tu, hakuna kuficha juu. Na hisi masharti yameeleweka. Tunamtafuta yule wa dakika za jioni. Hakuna kupita nyuma. Mmoja ameshaaga mashindano, tusitoke nje mpaka. Bado usifiche nyuma. Dakika ni 3. Dakika ni 3.
Kwa una mchezo.
Dakika ni 3. Tusifiche nyuma. Naam. Na wanatembea kusema mtoboe macho. Dakika zimetimia 2, hakuna kuficha juu.
Umeshinda hata kukimbia na yeye tukupe zawadi.
Naomba live.
Mbele tu. Nyuma hakuna. Mnaweka mbele tu.
Bwana mwanangu hujanihoji leo, umekataa kunihoji.
Kuepesha kwa namna yoyote, puto likiwa kwa mbele.
Sio nilikuwa nakataa.
Dakika ni 2 tu.
Nenda kuuliza.
Hoji swali.
Dakika ni 2 tu.
Swali.
Na zikiisha yule aliyetoboa la mwenzie ndiye mshindi wetu wa leo.
Kwani zile nani?
Aliweza kumtoa mshiriki wetu wa tatu.
Zile video mnapost na yeye
Dakika ni 2.
kwenye page za
Usifiche nyuma, unajitoa kwenye mashindano mwenyewe. Dakika
YouTube.
Tuna TV yetu.
inaelekea ni moja.
Sio tu YouTube.
Yaani ni ya nani?
Moja.
Insta.
Ni ya watu binafsi au
Usifiche juu,
Ya
ni ya college?
ni mbele tu.
wanachuo.
Mbele tu.
Kumbe kwenye podcast long.
Mbele tu.
Mbona sio confidence haijawa kubwa zaidi.
Mbele tu.
Kitu
Dakika ni moja.
confidence.
Ni moja.
Unaniona sina confidence mimi?
Tusifiche nyuma.
Yaani straightness ya nini ya conversation.
Tusifiche nyuma. Dakika ni moja. Moja.
Unajua unapofanya conversation na mtu eye contact, yani
Zimebaki sekunde 60.
Hata hivyo mimi sitokei.
Tusifiche juu, ni mbele tu.
Natokea next
Tusitoke nje.
kwa nini
Nitokee ile. Wewe hapo, yani hivi
Dakika ni sekunde ni
hizo
sauti yangu.
60.
media za nini?
Zishabaki 50.
Ndio hivyo sasa hivi. Full what? You want to see what?
Ehe.
Want to sell people. Sasa tukujuaje sasa?
Sisi kama
Sekunde ni 40.
alafu mwishoni ndo anaonekana.
Sekunde ni 40.
Millard
Ikiisha hivi, aliyetoboa mwenzie, aliyemtoa wa kwanza ndiye ana garantia kubaki akiwa ni mshindi wetu wa leo.
hayo unamuonaga? Lakini anafanya hivi. Hata ITV yote channel ya zamani, angalia modern podcast kama hii Millard Ayo.
Sekunde ni 30.
Bana, sema hivyo.
30, hakuna kuficha nyuma. Hakuna kuficha nyuma, ni mbele tu.
Kwa nini sasa inakuwa hivyo? Ni kwamba nani wewe commentator unakuwa una aibu au inakuwa nini?
Sekunde ni 30. 30.
Hutaki.
Ndio hivyo.
Zoezi limekuwa ni gumu. Wameishiwa power. Wameishiwa power. Mbuzi anakwenda namna hiyo. Sekunde ni 20. Ni 20, tusitoke nje. Ndani ya sekunde zilizobaki, ukitoka nje umejitoa kwenye mashindano.
Sawa sawa sawa.
Ukitoka nje umejitoa kwenye mashindano.
Wako iko
Sekunde ni 20.
Hakuna kupandisha juu, utajitoa mwenyewe kwenye mashindano. Ni mbele tu, ni mbele tu. Sekunde ni 15, 14, 13, hakuna kupita nyuma. 12, 11. Ukitoka nje ukaficha juu au nyuma, umejitoa kwenye mashindano. 11, 10, 10, 10 kwa mara ya kwanza, 10 kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu ni 9. Usifiche nyuma. Ni 8, ni 7, ni 6, 5. Ni ule muda moyo unakwenda pole. 4, 3, 2, 2 kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, piga chini apewe mwingine.
Atashinda lakini
Ni 1. Naam, dakika zimekwisha. Yule aliyetoboa la mwenzie.